Hello Tanzania, hello Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati, popote mlipo ndani na nje ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana. Mimi naitwa Diego Hussein Mchomvu, kipaza mkono salama, nyuma ya kamera naye John Maganga kupa picha ya ngavu yenye hadhi ya kimataifa. Niko makao makuu ya Simba Sports Club Masaki, ambapo tunakwenda kuzungumza kuhusiana na mchezo wa kesho wa kombe la shirikisho Afrika. Mwenyeji ni Simba, mgeni ni FC kutoka Angola, shekhe.
Angola.
Yeah, kutoka Angola. Ninaye meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally, mashine ya kuongea, semaji la CAF. Tueleze machache kuelekea mchezo wa kesho na vingi ambavyo labda huenda wewe ulikuwa unatamani kumsikia mwamba akitema cheche moja mbili tatu kwa kile ambacho kimetokea leo. Semaji, asalamu alaykum.
Haujanitaja title yangu ya kesho.
Mgeni rasmi wa mechi ya kombe la shirikisho Afrika hatua ya makundi na mkutanisha Simba dhidi ya FC Bravos. Mgeni rasmi.
Rabaika.
Kwema. Maana hiyo intro nimeipenda hiyo. Baada ya kibao.
Kaka na raha vibaya mno.
Una enjoy?
Vibaya vibaya.
Una enjoy nini?
Na enjoy Simba yangu kesho inacheza. Mimi bwana, Simba ikiwa inacheza, hiyo nakuaga na furaha, nakuaga na furaha vibaya mno. Kwa furaha niliyokuwa nayo hapa ni kwa sababu kesho naiona kwa macho Simba yangu inacheza.
Simba yako hii hapa.
Na furaha.
Sawa sawa. Kilichotokea leo umekiona kile?
Tuanze kwanza na yetu.
Na yenu.
Hiyo nitaizungumzia very well, lakini tuanze kwanza na yetu.
Okay. Tuanze na yenu. Yamesalia masaa machache.
Ndio.
Tunahesabu mida sasa kuelekea kesho ni saa 10 za alasiri. Pasina shaka Bravos tayari wameshatua nchini na wao wameshajiweka sawa kuhakikisha kesho wanawavaa nyie Simba Sports. Mnaona mkitokaje kesho mgeni rasmi?
Maandalizi yamekamilika. Jioni ya leo tumefanya mazoezi yetu ya mwisho. Mwalimu Fadlu na wataalamu wenzake amefanya mipango thabiti sana kuhakikisha kwamba Simba inapata ushindi katika mchezo wa kesho. Wachezaji wetu wako tayari kuhakikisha ya kwamba Simba inapata ushindi katika mchezo wa kesho. Kimsingi ni kwamba maandalizi yote ya kiufundi yamefanyika kuelekea mchezo wa kesho. Na mimi niwaambie wana Simba kupitia Mpenja TV, taifa kubwa, ya kwamba tunayo matumaini makubwa ya kesho kupata ushindi kwa sababu maandalizi yaliyofanyika ni bab kubwa sana. Tunahitaji kupata ushindi ili kuanza vizuri michuano ya kombe la shirikisho, na tunahitaji kuanza vizuri ili tunahitaji kupata ushindi ili kutengeneza confidence ya mashabiki na confidence ya wachezaji. Ukipoteza mchezo wa kwanza wa kimashindano, mara nyingi confidence ya watu wako huwa inapungua. Wanabaki wale kichwa ngumu tu, wakina pasi milioni, wakina kisu, wale ndo wanabakigi, lakini wengine wenye roho nyepesi huwaga wanakula chocho.
Wale lialia.
Sasa ni vema tukaanza vizuri mchezo huu, lakini tuanze vizuri ili kujitengenezea mazingira katika mechi nyingine tano za huko mbele. Na kila nikiangalia Simba yetu naiona kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunapata ushindi.
Sawa. Mwalimu Fadlu anazungumza nini jioni hii ya leo?
Mwalimu Fadlu ameridhika na maandalizi aliyoyafanya. Unajua kuna wakati unaweza ukafanya kitu wewe mwenyewe ukasema hiki bado. Lakini amefanya maandalizi ambayo yeye mwenyewe akikaa anajipigia makofi ya kwamba yes, I did a tremendous maandalizi. Yani nimefanya maandalizi mazuri. Kwa hiyo yeah, tremendous.
Tremendous.
Yeah. Kwa hiyo amefanya maandalizi mazuri ambayo yanampa matumaini, yanampa jeuri na confidence ya kesho kufanya vizuri. Na jambo moja Diego, nikwambie kwamba wachezaji wetu wana shauku kubwa na mashindano haya, kwa sababu tunakwenda kushiriki kombe la shirikisho, lakini tunao wachezaji ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza michuano ya Afrika. Na wengine ndo kwa mara ya kwanza wanashiriki group stage. Kwa hiyo wao wenyewe wachezaji wetu wana morali na mzuka wa kuhakikisha kwamba wanaandika historia mpya yao wenyewe na historia ya klabu. Leo hii tunajivunia Simba imecheza robo finali 5 mfululizo za CAF. Lakini robo finali hizo 5 hatujapelekwa na Ateba, hatujapelekwa na Jean Charles Ahoua, hatujapelekwa na Mavambo, hatujapelekwa na Okejepha, hatujapelekwa na Steven Desse Mukwala. Do you get my point? My point is, mafanikio ya Simba ya nyuma yanabaki kuwa ni mafanikio ya Simba, sio ya wao. Wao wanapaswa kutengeneza mafanikio yao.
Ateba anapaswa kuipeleka Simba yeye mwenyewe kwa mgongo wake robo finali. Na kwa kutambua hilo sasa, wachezaji wetu wamedhamiria kuandika historia mpya ya kwao na historia mpya ya klabu. Tukikaa hii leo tunasema yes, Musa Kamara aliipeleka Simba robo finali. Tukikaa hii leo tunasema Kelvin Kijiri ameipeleka Simba nusu finali. Tukikaa hii leo tunasema Abdulrazak Hamza alisaidia Simba kupata mafanikio 1 2 3. Ndicho kitu ambacho tunapambana nacho. Kwa hiyo wanatafuta wachezaji mafanikio binafsi na mafanikio ya timu.
Sawa sawa. Siku chache nyuma, semaji, mlizungumzwa sana kuhusu ushiriki wenu kwenye kombe la shirikisho. Tanzania kuna washiriki wa timu hizi mbili kwenye michuano ya kimataifa. Leo wamecheza washiriki wa ligi ya mabingwa Afrika, ambao hawa ndo washiriki namba 1 kwenye rank kwa michuano ya kimataifa ambayo timu za Tanzania zinashiriki. Kwanza umewaona leo?
Kabla ya kwanza kuzungumzia hilo, naona una hamnalo sana hilo swala.
Hapana. Nataka maoni yako kama mtu wa mpira.
Mimi sio mtu wa mpira kila siku na mimi ni msemaji wa Simba.
Wewe ni msemaji wa Simba. Nataka maoni yako kama msemaji wa Simba.
Actually unayajua. Kabla ya kwenda kuzungumzia huko, nichukue nafasi hii kuzungumza na wana Simba kuelekea mchezo wa kesho.
Waita uwanjani sasa.
Kwa mwana Simba ambaye hakuwa na mpango kabisa wa kwenda uwanjani hii leo, baada ya kufika saa 12 jioni, anapaswa kubadilisha mawazo yake. Mwana Simba ambaye alikuwa 50-50, niende nisiende, anapaswa kubadilisha mawazo yake na atie tiki kwamba anatakiwa kwenda Benjamin Mkapa.
Yaani nifanyaje?
Na kwa yule ambaye alikuwa hajui lolote, anapaswa kwenda Benjamin Mkapa siku ya kesho. Ni vizuri ukanufaika na matatizo ya mwenzio. Waswahili wanasema kufa
Kufaana.
ni muda wa kufaana sasa. Kufa wamesha kufa, ni muda wa kufaana sasa. Mashabiki wa Simba tunapaswa kwenda kwa wingi sana uwanjani siku ya kesho. Yule ambaye hajakata tiketi anapaswa kununua tiketi na kwenda uwanjani hivi sasa. Na hili ni jukumu la kila mwanasimba kumkumbusha mwanasimba mwenzie, umenunua tiketi? Sijanunua tiketi, nende kanunua tiketi. Kwenye matawi yetu tuulizane, wewe kwa majina, wewe songa mbele, umenunua tiketi? Sijanunua tiketi.
Wewe Ahmed Ally umenunua tiketi?
Hujanunua tiketi, unasubiri nini? Yaani tuulizane tena kwa ukali, sio muda tena wa kulambana lambana. Unanielewa? Kwa sababu mechi ya kesho tunawahitaji mno wana Simba. Kwa hiyo mwana Simba, hakikisha umenunua tiketi yako. Na kwenye kuwasaidia ama kuwarahisishia wana Simba kununua tiketi hii leo, duka la Sunderland litakuwa wazi kuanzia muda huu mpaka saa 5 usiku kwa ajili ya kuwauzia tiketi wana Simba. Ambaye hajanunua tiketi halifungwi mpaka wanasimba waishe.
Halifungwi.
Wanasimba waende Sunderland wakanunue tiketi. Tunao furaha kubwa kuwatangazia Watanzania kwamba mtaa wa Msimbazi ambao ulikuwa umefungwa kutokana na ajali iliyotokea ya kuanguka kwa ghorofa umefunguliwa, na sasa duka la Lampard Electronic tiketi za mnyama zinauzwa kuanzia sasa. Kesho siku ya mchezo kuanzia saa 1:30 asubuhi, Gwambina Lounge, zamani TCC Club, tiketi zitaanza kuuzwa pale kuanzia muda huo. Mawakala watakuwepo wengi kwa ajili ya kuuza tiketi. Ndugu zangu ni wana Simba, ukibaki nyumbani bila sababu yote ya msingi, wewe ni msaliti. Njoo mwana Simba, tuje tushangilie Simba yetu. Kesho ni siku ya uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa. Tunachopaswa kufanya wana Simba, amka asubuhi, nenda kapige kura kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa. Ukimaliza njoo Benjamin Mkapa, tunakusubiri wenzio. Ikiwezekana njoo na jezi yako, nenda kupiga kura na jezi yako kabisa, na kiongozi wako wa serikali ya mtaa unamchagua unamjua.
Na jezi.
Kwa hiyo ukifika pale unatiki tu
Labda kama ni Musa Saidi unachapa.
unakabidhi kwa wakala, unageuka faster, unakuja Benjamin. No time to waste. Na faster.
Faster.
Na kesho sijui kama serikali itaridhia hii. Unajua kwenye kupiga kura wazee, mama wajawazito huwa wanapewa kipaumbele.
Wa kwanza wa kwanza.
Shabiki wa Simba atakayevaa jezi apewe kipaumbele.
Hapo kipaumbele.
Kama serikali itaona inafaa.
Unaomba sasa.
Kama serikali inaona inafaa, kwa sababu kesho tuna jukumu la kuisafisha Tanzania. Kesho tuna kazi ya kuondoa udhalilishaji wa taifa letu ambao umefanyiwa hii leo. Shabiki ambaye atakwenda na jezi ya Simba kwenye kupiga kura, akifika asikae foleni.
Apisho, mpisheni
Nawaomba sana mawakala, wasimamizi wale watupe kipaumbele. Tukifika natia tiki, safari wapi?
Mkapa.
Benjamin Mkapa. Na kesho kuna furaha mbili baba. Unatoka Benjamin Mkapa, Simba imeshinda, una furaha. Unarudi mtaani kwako, mwenyekiti wako wa serikali wa mtaa ameshinda.
Unaunganisha.
Unaunganisha furaha. Unaona Mungu alivyokuwa wa maajabu eh?
Mungu fundi.
Ametutengenezea furaha mfululu Simba Sports Club. Uliza swali unalolipenda.
Swali nalopenda. Swali gani nalipenda?
Uliza tu, nakujua.
Mchezo leo umeangalia?
Nimeufuatilia vizuri kabisa baba, na niseme wazi tu nimefurahi. Nashindwa kukudanganya danganya, lakini niseme tu nimefurahi.
Wewe kwa mkweli.
Mkweli uzalendo tuachie serikali za mitaa. Kweli wa Mungu nimefurahi to the maximum. Taifa limedhalilishwa, taifa limefedheheshwa, taifa limeingizwa gizani, taifa tumevunjiwa heshima yetu na kikundi cha watu wachache.
Pole kama Mtanzania.
Sasa kesho ni jukumu letu sisi kama taifa kubwa Simba Sports Club kwenda kuing'arisha Tanzania. Kesho ni jukumu letu Simba Sports Club kwenda kuiondolea matope ambayo taifa letu limepakwa. Kesho ni siku ya kuwafanya Watanzania warejee katika hali yao ya kujiamini tena baada ya mnyama kufanya vizuri. Kesho ni ubaya ubwela.
Hata wewe Mtanzania kwa pole na wewe kwa matokeo leo.
Kila msiba una wenyewe. Sio msiba wetu, wa wenyewe.
Msiba wenyewe.
Na msiba wao ndo harusi yetu.
Si ndio kufa kufaana?
Msiba wao ndio sherehe yetu. Very clear.
Sawa sawa. Hivi wakati tunaangalia ile mechi, Julia angalia kwenye screen kubwa.
Tumeshangilia baba.
Ah, umeshangilia. Anoma imeshaisha ile.
Tumechinja. Hasa lile tobo.
Ile ya kwanza.
Tobo. Kipa wa kwanza kupigwa tobo. Miu. Tumalize baba.
Na ya pili ilikuwaje? Ya pili ilikuwaje?
Counter attack moja ya kibabe vibaya mno.
Hatari wa Sudan wewe.
Anaogopesha wale.
Si ndio walisikia sijui wachezaji wameuzwa 9 sijui kwa kwaje.
Nao ndo nyumbani kwao kuna vita asubuhi, mchana, usiku.
Na mpira wao.
Hawana ligi, wanahamahama tu kila siku. Kama wafugaji. Na bado wamefanya mtu ubaya. Sinchekeshe, maliza interview.
Walikuja hapa mkatoa sare mchezo wa kirafiki. Unakumbuka?
Walitupiga goli moja baya, mtu mmoja ndo Poku. Na leo Poku hajacheza eh? Angecheza.
Kwa ile maneno waliopiga wao mna timu mbovu ile mtoa nao sare.
Tumalize baba.
Mungu.
Mambo ya uzalendo.
Amina sana.
Asante sana.
Kila la heri kesho.
Asante sana.
Kila la heri na Mwenyezi Mungu ajalie mpate alama tatu.
Amin, amin.
Amin. Bwana huyo ni meneja habari na mawasiliano wa Simba, mashine ya kuongea Ahmed Ally. Tumezungumza machache na mengi ambayo umeyasikia kwa kile ambacho amekieleza tangu tumeanza mpaka hivi tumefika ukomo. Sina la ziada. Naitwa Hussein Mchomvu, asante na kwaheri.